Mnasikia nini? Tanzania mambo inazidi ikiwa wazi, eh? Mambo yanaenda ikikuwa open. Tanzania, waziri wa mambo ya ndani amekuja anasema polisi hao ndio huwa wanateka watu na wasiteke na hiyo njia yenye wamezoea, ati wanaenda pale wanavaa nguo za nyumbani kwenda kuteka watu. Aya, anataka watu kama kushikwa washikwe kama venye natakana watu washikwe kwa sheria. Wenda tu umevaa uniform, shika mtu mpeleke mshtaki akiwa anajua, lakini kwenda kushika mtu kama vile mnashika mtu unavaa mask, unaenda unachukua mtu ni kama unaenda kuchukua kuku kwa shamba, we hawataki. Hebu sikiza huyu waziri.
Zungumzia swala jingine la kukamatwa kwa watu, namna ya ukamataji. Hili mimi nimekwisha mwelekeza IGP. IGP nikaambia bwana, katika kipindi hiki kwa kweli mimi nisingependa ukamataji wa tofauti. Ukamataji ninaoupenda mimi ni ule wa kwa mujibu wa sheria. Askari amevaa sare, askari anakwenda ripoti kwa mjumbe kwamba kuna mtu mimi na tuna jeshi la polisi tunamhitaji, tunataka kwenda kumhoji, basi tunataka kumchukua. Basi anagongewa yule mtu, anachukuliwa tena mchana. Maanake mtu saa nyingine yupo pale, anajulikana yupo, kuna sababu gani ya kwenda na akitoka pale anajulikana kazini kwake wapi, akitoka pale anajulikana kazi, shughuli zake anafanyia wapi, movement zake zinajulikana. Ya nini uende ukamkamate nyumbani kwake na watu wamevaa ninja au hawana sare, masilaha makubwa makubwa. Huu sio ukamataji mzuri. Tumekubaliana na IGP, tumekubaliana kwamba ukamataji huu hapana, tunataka ukamataji ambao wananchi wetu wameuzoea, wenye staha. Sasa hatutaki mtu akikamatwa basi hata watoto wake wapate hofu pale nyumbani. Ya nini kupeleka hofu mpaka watoto? Unaiacha ile trauma, yule mtoto atakuwa anawachukia polisi tu.
Sasa huyu.